Sio nimetoka nje. Refa ameona uonevu uliokuwa anaufanya.
Umefanyiwa sabu.
Akasema wewe kwa kiwango chako hauendani na hawa wazee wa bodi ya ligi. Njoo kwanza upumzike. Matokeo ngapi sasa hivi?
1-0.
Nani katoa pasi ya goli?
Wewe.
Sasa kwa nini refa kocha asinipumzishe? Kama pumzika utawaua. Sababu ilibidi tu anapiga pasi, refa akiona ziko mbele ya mtu anasema offside. Kaona mpira hata siwezi, mwambie kocha tupumzike kidogo.
Ile pasi inaitwaje?
Ile sio pasi. Ile ni muamala. Pasi unajua ina A au B, inakupata kukosea. Ule ni muamala. Ukiutuma jina linasoma.
Sawa sawa. Unaangalia
Nimepiga pasi mita 40 kwanza. Leo waambie waelewe watazamaji. Pasi mita 40 katikati ya kiwanja, nimepita katikati ya msitu. Pasi ikachanja ukuta, ikamkuta Juma hayo. Super finish akamaliza.
Kwenye msitu wa watu.
Vitu vya Aziz Ki. Yaani nikienda kule mazoezini nikiangalia angalia mazoezi ya Azizi naona zile.
Sema hii kubwa sana ungekutafutia size yako hii.
Niambie. Yaani mpirani ndugu yangu, kitu ambacho kijui, mchezaji lazima uwe na upekee.
Okay.
Mimi nimekuja hapa, lazima nivae jezi kubwa ili watazamaji waliokuja wapate story. Kuna midfielder mmoja alivaa mjezi mkubwa, anajua sana mpira. Kwa wameshapata unique yangu imenitambulisha.
Yuko wapi? Okay.
Unajua mimi sina dread kama Mayele, si keki vipuli sijui nini. Kwa hiyo nimekuja tu kama mchezaji.
Hauna tattoo.
Sina tattoo, unaelewa. Kwa hiyo nimekuja kama mchezaji. Kwa maana unique yangu ni nini hapa? Nikachukua mjezi mkubwa niuvae.
Okay.
Kwa hiyo watu bwana ni midfielder namba 8 yule mwenye mjezi mkubwa anajua sana mpira. Ndio watu wanaongea hapa nje. Mimi na
Ndio gumzo linaendelea.
gumzo huko nje bwana.
Sawa.
Na amekuja Gift Macha. Gift yeye. Gift. Wewe Macha, chukua viatu malizie ndugu yangu.
Akusikie.
Tumekuja winga kwa kimataifa amekuja hapa. Na yeye ameangalia mechi kaona sio uwezo wake amua aka nje.
Egypt ni wingi wa kimataifa.
Au unaingia she? Sio uwezo wako.
Sawa. Ali
Goli goli goli. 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 Aya, kona.
kakosa. Kakosa.
Sawa, tuko vizuri eh?
Ali, ukiacha hichi ambacho tumekiona hapa leo tumefurahia kweli kweli. Hem, tuambie kwanza ni una furaha kiasi gani kushiriki hichi ambacho bodi ya ligi wamekiandaa kwa siku ya leo?
Yaani kwa kifupi kabisa, ukitafuta maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu hasa kwenye ligi yetu, lazima uchore umbo la pyramids, pembe tatu. Pembe tatu pale juu ndo kuna ligi kuu. Pale juu ndo kuna ligi kuu.
Okay.
Hapa pembe ya kwanza kuna waandishi wa habari, media house, ndo sisi stakeholders tuko hapa. Huu kuna sponsors. Kwa sisi watu watatu kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwenye ligi yetu tunategemeana.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano ambayo yanajengwa kati ya, mbona kama nataka kutufunga hapa?
Bado.
Kikipa kwetu naye. Mahusiano ya ligi kuu ambao ndio bodi wanaisimamia na sisi media houses waandishi. Haya mahusiano yakiwa mazuri, maana yake ligi yetu itatangazwa vizuri, ligi yetu itaandikwa vizuri, penye kukosoa tutakosoa kwa solution. Kama tufanye hiki tuboreshe hiki tuboreshe hiki. Alafu huyu watatu sponsor sasa, yeye ndo atachungulia. Huu kuna mileage. Kama hii ligi inaandikwa na watu wote hawa na inaandikwa very positive na ushindani upo. Kwa hiyo ni pesa isije. Sasa pesa ikija kwenye ligi, pesa ikija pale, maana yake sisi waandishi wa michezo value inapanda.
Hiyo.
Kwa sababu tayari huu mchezo unakuwa mchezo wenye thamani. Na sisi tunaoripoti mchezo wenye thamani. Na sisi pia inarudi kwenye vyombo vyetu hiyo hela tunapata riziki kubwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nipongeze sana bodi ya ligi kwa hiki ambacho imekifanya. Ligi yetu imekuwa nafasi ya 5 Afrika kwa ubora. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kutoa hamasa, tuendelee kuripoti vizuri ligi yetu, na uhakika ndani ya muda mfupi kwa performance ya timu zetu michuano ya kimataifa tuna nafasi ya kusogea hata tatu bora inshallah.
Sawa. Supu kwanza ulipiga kabla hujaendelea?
Supu sikupiga mimi mchezaji mkubwa siwezi kula kabla ya mpira. Nacheza mpira afu naenda kula.
Okay. Sawa. Ali, kesho mnaingia dimbani tena Young Africans. Tuzungumze kuhusiana na maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold. Mnapeleka tena furaha pale kwenye dimba la Chamazi kama ya mchezo uliopita.
Yeah. Yes, kesho tuna mechi na Geita Gold. Ni mechi muhimu sana sana ya ligi kwa sababu ukiangalia mchezo wa ligi uliobakia, ni michezo ambayo kama tutashinda mfululizo michezo minne tu hapa, tutakuwa tayari tumeshatwaa uchampioni wetu wa ligi kuu. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao tunauchukulia kwa umuhimu mkubwa, na nimekuwa nikisema nikirudia kusema kwa mashabiki na wanachama Young Africans, huu ndio wakati wa sisi kushikamana, kuja kwa wingi viwanjani kusupport timu yetu tupate matokeo mazuri. Tunacheza na Geita ambao ni wasumbufu. Hata mchezo wa kwanza haukuwa mchezo rahisi. Ni timu sumbufu. Goli
Bado.
faulu. Ni timu sumbufu. Kwa hiyo maandalizi ambayo tuko nayo ni maandalizi mazuri, tunacheza na timu nzuri ambayo tukiifunga na wako kwenye nafasi nzuri. Wachezaji wanatuhitaji mno mashabiki wa Young Africans sasa hivi. Kwa hiyo twendeni kwa wingi tukaisupport timu yetu na inshallah ushindi utakuwa upande wetu.
Ali, mna takriban mechi 5. Mkishinda hizo mechi kuna uwezekano wa nyinyi kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
5-4, mbona punguza?
4.
Muongeza 4, uongo 5 5 na 8.
Mechi 4. Hii haileti pressure kwenye timu na kikosi husika.
Hatuna pressure. Hatuna pressure. Sisi malengo yetu ni huyu Moze anajua mpira kumbe.
Malengo yetu sisi ni kutetea ligi kuu. Na malengo ukiwa nayo toka mchezo wa kwanza, hausubiri baki michezo minne au michezo mitatu. Toka mchezo wa kwanza ligi unaoanza, unajua malengo yangu mimi ni kwenda kutetea ubingwa. Kwa hiyo naamini kabisa tuna timu nzuri, tuna maandalizi mazuri na tunakwenda kutetea ubingwa wetu inshallah kwa kuanzia kushinda mchezo wa kesho.
Tumemsikiza Kivuyo jana. Kivuyo anadai Mayele ni mwanamuziki tu na yeye ana washambuliaji bora kuliko Fiston Mayele.
Hey!
Hata magolikipa.
Eh bwana, Kivuyo mimi ni kaka yangu na kiukweli ni mtu ambaye behind the scene huwa anaweza kupigia simu akakuomba, anakushauri vitu vya kufanya. Ni vitu anakupigia simu anakushauri, mdogo wangu bwana, umeanza vizuri, boresha hiki, boresha hiki.
Ni senior.
Ni senior. Shangaa anaongea maneno haya, anasema Mayele ni mwanamuziki. Sawa, kuna utani, lakini sasa utani mwingine ambao ndio kama hivi, nataka ligi yetu ikue. Mshambuliaji bora barani Afrika unasema ni mwanamuziki. Kwa hata mimi nikia kuelezea hilo jambo ndio anasema tu mwendawazimu akikimbiza na wewe ukimkimbiza mnakuwa wendawazimu wawili. Kwa hiyo mimi siwezi kulijibia hilo swala bwana. Yaani kwa level yake yeye Kivuyo, naamini kabisa hata kama ni utani, sio utani wa level hiyo ambao tunautaka kwenye mpira wetu sasa hivi. Ni jambo tu la hovyo ambalo amelizungumza, ambalo mimi kwa klabu kubwa nayosemea, kwa interest kubwa ya klabu yetu, siwezi kuelekea mjadala mimi.
Sawa. Nakwenda kesho kumprove wrong Hamid Kivuyo.
Hatuchezi na Kivuyo kaka. Mtu mdogo mno. Yaani Yanga icheze kwa ajili ya kumprove Kivuyo. Yanga Kivuyo mtu mdogo mno.
Okay.
Yaani Kivuyo ni tone la maji kwenye bahari. Yaani hana impact yoyote kwa Yanga. Hata maneno yake aliongea shehe wangu ameingeuka, hata hatujui kama kaka azungumza. Hatuwezi tu tukacheza hapo, usimpe kiki bwana.
Sawa.
Yanga kamprove Kivuyo. Ni nani Kivuyo yani? Ah, sisi tunakwenda kucheza na Geita Gold. Watu ambao wanaingia kwenye pitch, watu 11 wa Geita, kina Yanga wale, cheza na wale. Tunakwenda kuwa challenge. Yanga kamwaza Kivuyo shehe wangu, Kivuyo. Ah, ndugu yangu kweli.
Sawa. Ali, Geita kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara anashika nafasi ya 5. Duru la kwanza ni timu ambayo ilianza ikiwa na legalega, lakini duru la pili wamesimama imara na performance yao imekuwa nzuri kweli kweli kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kuna ugumu kiasi gani ama mmejiandaa kukutana na mechi ngumu kiasi gani kutoka kwa Geita Gold?
Geita bwana ni timu ngumu. Mimi nataka kukwambia toka mwanzo. Geita ni timu ngumu sana kwa sababu ina wachezaji wenye uwezo mzuri.
Huko hapajaisha hali, tuangalie kule.
Ah, mpira huu ndugu yangu.
Mpira.
Geita ni timu nzuri na ina wachezaji wenye uwezo. Hiyo ndio sifa kubwa ya Geita. Kwa hiyo sio offside, sio offside, sio offside, sio offside, sio offside.
Sio side. Juma. Juma akamfinya mtu.
Sio offside.
Weka mwenyewe.
Aya. Kona.
Washambuliaji butu.
Butu, yani Juma Butu. Yaani pasi na pasi, pasi zangu wanafunga. Kwa hiyo Geita bana ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri kweli, kwa mchanganyiko wa vijana na watu wazima. Kwa hiyo sisi tunakuwa kucheza mchezo mzuri ndugu yangu. Wala hatuna haja yoyote ya kusema kwamba Geita ni timu ndogo au tunawadharau. Ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaipa heshima zake na tutakwenda kupambana nayo.
Tuzungumze na wananchi kuelekea mchezo huu.
Basi sikiliza wananchi, zungumza jua ni kali sana ndugu yangu. Sijavaa miwani.
Sawa, tuzungumze na wananchi tumalizie.
Njoni uwanja wa Chamazi, kiingilio umeshatangazwa, mzunguko pale ni shilingi 2000. Njoni kwa wingi wananchi, tujae, tusherekee. Leo Jangwani pale kuna shughuli, tunatoa zawadi kwa wananchi. Tukitoka hapa twende pale show.
Okay.
Twende kule. Jua ni kali sana kaka.
Punguzo la bei. Sawa, pole.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnalitupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.